106.5 Tumaini la Uzima. Tumaini la Uzima. Ashe.
Ni zaidi ya miaka 50 tangu Kenya ijinasue kutoka kwa minyororo ya ukoloni na kuna mabadiliko mengi ambayo yamefanyika humu nchini. Miaka kama 10 iliyopita, mnamo mwaka 2013, Kenya ilianza kutekeleza mfumo wa ugatuzi ili kuhakikisha jamii zote humu nchini, hata zile zilizoko katika maeneo ya mashinani, zimenufaika na rasilimali za kitaifa baada ya kupitishwa kwa katiba mpya mwaka 2010. Huku baadhi ya jamii zilizokuwa zimetengwa zikianza kusherehekea matunda ya ugatuzi na kuanza kuhisi uwepo wa serikali katika kijiji cha Illeret kilichoko kaunti ya Marsabit, takriban kilomita 1000 kutoka jijini Nairobi na kilomita kama 700 kutoka kaunti ya Samburu, taswira ya mambo ni tofauti. Jamii ya Dasanach ambayo inaishi katika eneo la Illeret imetengwa na kusahaulika. Jamii hii ambayo wakati mwingine huitwa Merile, japo wenyeji wanasisitiza kuwa wao si wa Merile, inaishi mashariki mwa ziwa Turkana, takriban kilomita 17 kabla ufike kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Tumekuwa na majina mengi. Pande Ethiopia wanajulikana kama Merile, wanaitwa hivyo na Waturkana, lakini jina yetu real ni Dasanach. Hiyo ndio jina yetu yenyewe sisi tunaitambua na serikali yetu ya Kenya inaitambua.
Wadasanach ni jamii ya wafugaji, lakini vile vile hujihusisha na masuala ya uvuvi na kilimo kama kitega uchumi.
For the Dassanech, if you look at their main economy, it's pastoralism. But in the more recent, they have started including fishing in their economy because those are some of the resources that are available to them today.
Kote duniani idadi yao inakadiriwa kuwa watu 104,000 na wanapatikana katika mataifa ya Kenya, Ethiopia na Sudan Kusini. Hapa nchini Kenya idadi ya watu wa jamii ya Dasanach inakadiriwa kuwa kama 19,000. Wanasema Waswahili kuwa mwacha mila ni mtumwa. Naam, tofauti na jamii nyingi hapa nchini Kenya ambazo zimetupilia mbali mila na desturi zao na kukumbatia tamaduni za mataifa ya ughaibuni, jamii ya Dasanach imekumbatia mila na desturi zake.
The Dassanech people are different from many African tribes. They are warriors, they are cattle rustlers. They live in a strange environment. They are nomadic. These are fighting communities. Culturally, you are required to be a strong man.
Makazi miongoni mwa watu wa jamii ya Dasanach huwa si ya kudumu, kwani wao huhamahama kutafuta lishe na maji kwa ajili ya mifugo yao. Wao huishi kwenye manyata zinazojengwa kwa kutumia miti na ngozi za wanyama.
Sisi ni wanawake ndio tunatafuta na kujenga. Sasa mwanaume hawezi karibia mambo kama haya kwetu. Mabati tunanunua, lakini tunanyoroshanga. Hatujengi vile watu wa Kenya wanajenga, tunanyorosha, mara nyingine zinatoboka. Alafu si rahisi, mvua inatunyesha kila wakati. Ngozi huo tunatandika ndio matresi yetu, tunatandikanga chini.
Nguo yenye nimefunga imetengenezwa kutoka kwa ngozi ya kondoo, napakiwa mafuta ya ng'ombe, ndio inakuwa nyepesi.
Swala la uongozi katika jamii hii limetwikwa wazee wa jamii ambao huwa na usemi na maamuzi ya mwisho. Huku sehemu nyingi nchini zikijivunia maendeleo katika sekta tofauti tofauti, jamii ya Illeret haina la kujivunia, kwani hapa hali si hali. Hakuna huduma za kimsingi za afya, basi wanakijiji hulazimika kusafiri hadi taifa jirani la Ethiopia ili kupata matibabu. Hali ya usafiri katika eneo hili ni shida, kwani hakuna barabara, na hivyo basi wenyeji hulazimika kutumia punda katika usafiri wao, na endapo mtu atafanikiwa kupata usafiri wa gari ambao ni nadra, basi atalazimika kutumia usafiri wa malori ya mizigo. Upatikanaji wa maji safi matumizi katika kijiji hiki ni ndoto, kwani wakaazi hulazimika kutembea kwa mwendo mrefu angalau kupata maji ya matumizi na kuwafaa mifugo wao.
There's no rain, Sasa ile maji tuko nayo ni boreholes ambayo is not safe. Watu sometimes wanapata diarrhea because they are not washing. Watu hawaogi mguu, wanaingia wakiwa.
Haya maji yako na tukisema tu nadhani ni Mungu ndiye anatuchunga kwa sababu hatuelewi. Haya maji tukiendanga kuchota hata hatuoshi miguu, tunaenda tunaingiza miguu ndani.
Hali huwa mbaya zaidi wakati wa kiangazi, ikizingatiwa kuwa kijiji cha Illeret kipo katika maeneo yaliyo kame zaidi hapa nchini Kenya. Watu wa jamii ya Dasanach wanaamini uwepo wa Mungu ambaye aliumba ulimwengu. Hata hivyo, dini yao ni ya kitamaduni, ikihusisha sana matambiko ya kuwapiza miungu. Kwa mujibu wa Mtume Paulo, imani huja kwa kusikia neno la Mungu, lakini watasikiaje pasipokuwa na wahubiri? Na wahubiri watahubiri vipi wasipopelekwa? Hata hivyo, kumekuwa na jitihada za kueneza Injili ya Kristo katika eneo hilo, lakini bado ipo haja ya habari njema ya Injili kuenezwa hata zaidi miongoni mwa watu wa jamii ya Dasanach. Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa shirika la Joshua Project zinaashiria kuwa wengi bado hawajafikiwa. Miaka michache iliyopita, Mungu aliweka uzito katika mioyo ya watu fulani kuihubiri Injili miongoni mwa jamii ya Wasamburu. Matokeo yake yakawa ni kuzaliwa kwa kituo cha Radio Ashe katika kaunti ya Samburu ambacho kimekuwa kikieneza habari njema za tumaini la uzima kupitia kwa imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Biblia Agano la Kale, mtumishi wa Mungu Ayubu alipokuwa akipitia hali ngumu kwenye maisha yake, alitamka na kusema kuwa yapo matumaini kwa mti uliokatwa kuwa utachipuka tena. Naam, ni kweli kuwa kwa muda mrefu jamii ya Dasanach ilikuwa imetengwa, lakini ashukuriwe Mungu aliye juu kwa kufungua njia ya kutoa mwanga wa tumaini kwa jamii ambayo imesalia gizani kwa muda mrefu. Mtoto Radio Ashe sasa amekuwa na kuanza kutambaa na atakuwa anatua katika kijiji cha Illeret kilichoko katika kaunti ya Marsabit. Radio Ashe Illeret sasa ni kituo kipya kitakachohubiri Injili kwa jamii ya Wadasanach, kupeperusha habari na vipindi vitakavyobadilisha na kuimarisha maisha wakazi wa kijiji cha Illeret. Nikiripotia Radio Ashe katika makala maalum ya habari njema Illeret, mimi ni Emmanuel Matano. Radio Ashe Illeret, tumaini la uzima.
Radio Ashe, tumaini la uzima. Tumaini la uzima. Ashe.